Ipo stori ya kushangaza sana ya mwamba mmoja hivi ambaye alikuwa anasema watu vibaya sana bila hata sababu ya msingi. Mjomba akajichanganya kwa bibi moja hivi na bibi akamfanya huyu mwamba kuwa bubu. Yoko na stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha mwamba ambaye anaitwa Etim na mpenzi wake ambaye anaitwa Tina. Wajomba wapo kitandani wanakula good time. Ila hapa Etim anamwambia Tina ananuka vibaya sana sehemu za siri. Tina akaanza kujitetea, bidada anasema hanuki kitu chochote, ila Etim akamsisitiza Tina kwa bidada ananuka na anatakiwa akajisafishe. Ili swala Tina kulipenda hata kidogo. Hivyo hapa ugomvi mkubwa ukaibuka kati ya mtu na mpenzi wake. Upande mwingine huku tunamwona Ebun, Ire na Niniola. Niniola anamwambia Ebuni alipigwa simu shuleni ili akamchukua Ire kwa maana alikuwa anaumwa. Ebuni akadata sana na hapa anajiuliza atapata wapi hela ya kumpeleka mtoto wake hospitalini. Niniola anamwambia Ebuni asijali kwa maana yeye tayari ashanunua dawa kwa ajili ya mtoto. Ebuni akamshukuru sana rafiki yake kwani amekuwa msaada mkubwa sana kwake. Niniola anamwambia Ebuni asijali, Ire ni kama mtoto wake. Siku hii baadaye Etim anaonekana ametoka supermarket kwa ajili ya kununua mazaga na hapa akaweka vitu vyake kwenye gari. Kuna mwanamke anamgusa. Etim akamaindi kinyama na akaanza kumfukia huyu mama. Etim anafoka sana ila mama anamtuliza na anamuomba msaada. Etim akamwambia huyu mama yeye sio benki, hivyo hana ile yote ya kumsaidia. Mwamba akamfokea sana huyu mama na hata pia akamwambia yeye ni mchafu sana, hivyo alivyomgusa amemchafua. Mjomba anamsema tu mama na hapa anamwambia hatokaa aweze kupata mtoto kama yeye, hivyo asimsumbue. Etim akataka kuondoka, ila mama akamshika mkono kisha akamwambia ajiangalie sana hayo maneno ambayo anasema. Etim yeye hajali hata kidogo, mjomba anafoka tu. Mama huyu akamshauri sana Etim azingatie maneno yake, ila Etim hataki kusikia. Na hapa mjomba akatoa kibunda kisha akamrusha huyu mama na akamwambia ana maneno mengi sana, hivyo anamshauri afungue kanisa kwa maana maneno atamwingizia hela. Kisha baada ya kusema haya, Etim yeye akasepa zake na kumwachia mama akantafakari. Tabia Etim inaonekana ni mbaya kinoma na mjomba hajali hata kidogo. Yeye akawasha gari lake na kuondoka. Okay, sawa, mjomba Etim akarudi nyumbani kwake. Hapa akapiga honi ili mlinzi aje afungue geti, ila mwamba hakuja. Etim akashuka na hapa anagonga geti. Mlinzi na yeye anafoka. Mwamba hajui kabisa kama mtu ambaye anamfokea ni bosi wake. Na mwamba alipofika getini akamwona bosi wake. Mwamba akadata kinoma kwa maana anamfahamu vizuri bosi wake. Etim akamfokea sana mlinzi kisha akamwambia amfungulie geti. Mlinzi akakubali. Etim akapanda kwenye gari na hapa akamtaka kuwasha gari. Mwamba anamwona yule mama. Etim akadata kinoma. Yule mama yeye anacheka tu huku akanamrindishia ile hela ambayo alimpatia. Etim akazidi kudata. Mwamba akashuka kwenye gari chap kwa haraka. Mlinzi mwenyewe anashangaa na anamuuliza Etim ana shida gani. Etim anamuuliza mlinzi kama anamwona huyo mwanamke ndani ya gari. Mlinzi akaenda kuangalia na huku hakuna mtu yeyote. Mlinzi anamwambia Etim ndani ya gari hakuna mtu. Etim yeye anashangaa tu, alafu akamwambia mlinzi awashe gari na ingize ndani. Mlinzi akakubali na Etim akaingia ndani. Mjomba haamini kabisa kitu ambacho ametoka kukiona hapa. Siku iliyofuatia ile inaonekana anaendelea vizuri, na hapa bwana mdogo tayari ameshaandaliwa ili apelekwe kwa bibi yake na Ebuni, kwa maana huyo bibi amwambia Ebuni ampeleke mtoto kule ili yeye akamlee. Ebuni yeye ameshindwa kwa maana bidada ana kazi yote, hivyo kibunda kwake ni kipengele. Hapa Ebuni anamwaga mtoto wake na anamwambia asijali, yeye atakwenda kumuona mara kwa mara. Ire akamwelewa mama yake na Niniola akamchukua Ire na kumpeleka nyumbani kwa bibi yake na Ebuni. Pia kwenye haya mazungumzo tunagundua baba yake na Ire tayari alishafariki tena miaka 6 huko nyuma. Ire yeye ana miaka 7. Huko nyumbani kwa Etim mambo anaonekana ndio ameamka na hapa ana furaha sana na maisha yake. Etim akiwa ametulia, mjomba wake anampigia simu. Mjomba wake na Etim anamwambia Etim amempigia simu ili amsalimie. Etim akamwambia mjomba wake aache kuzuga kwa maana yeye anamfahamu vizuri kabisa kwa mwamba amepiga simu ili aombe hela. Mjomba akakaa kwenye mstari, mwamba anasema amempigia simu ili amwombe hela kwa maana mke wake yuko hospitalini anajifungua. Etim akasema yeye sio benki. Na pia hapa Etim akaanza kumshauri mjomba wake aache kumzalisha mke wake kwa maana huyu ni mtoto wa 8, mke wake anajifungua kila siku, hivyo ampumzishe mke wake. Mwamba akamfokea sana mjomba wake na akamwambia hiyo hela yeye hawezi kumpatia. Kisha mjomba akakata simu. Etim yeye analalamika kinoma. Mwamba anasema kuna wanaume hawana huruma, mjomba wake amemzalisha mke wake watoto 8 mpaka sasa, hivyo mke wake hajapata muda wa kupumzika. Etim akafoka kinoma na hapa mjomba akapitiwa na usingizi kisha akaanza kuota. Etim anamwota yule bibi ambaye alikutana naye jana kule supermarket, na bibi anamwambia Etim mpaka pale atakapokuja kuzungumza vizuri basi ataongea tena. Etim yeye haelewi hata kidogo. Kisha baada ya kusema haya, huyu bibi akapotea. Etim akabaki pale huku akiwa ameshangaa kinoma. Muda huu Tina anaingia hapa, bidada anamwamsha Etim. Tina anamwambia Etim ana ujauzito wake. Etim akataka kujibu, ila mwamba akagundua sauti yake itoki. Mjomba akakohoa ili kuweka sauti sawa. Ila wapi, sauti ikurudi. Sauti ambayo inasikika ni hii hapa. Nimesema nini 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 nini? Wapi, Tina asikii kitu chochote. Hivyo bidada anamshangaa Etim, na hapa akapata fursa, hivyo akamwaga maneno ya kutosha. Etim hawezi kujibu, mjomba yeye ni hamna chochote ambacho kinasikika. Tina akamwambia Etim yeye anarudi nyumbani kwake ili akapaki vitu vyake, alafu aje hamia hapa ili aishi na Etim. Etim yeye anamshangaa tu. Tina akatoka nje, Etim akamfuata, na huku huku mjomba anajaribisha kumwongelesha, ila ndo hivyo sauti haitoki. Tina akasipa zake. Mlinzi anamuuliza bosi wake ana shida gani, kwa maana sauti yake haitoki. Etim yeye ana hasira kinoma. Mjomba kujibu kitu chochote, akaingia ndani. Baadaye jioni, Etim anaonekana bado anahangaika na sauti yake, ila bado ngoma ni ngumu. Mjomba anachapa maji, ila wapi, sauti haitoki. Kila akiongea ni mule mule tu, hamna chochote. Hapa mwamba akaamua kupiga simu kwa daktari ili amwelezee Etim amejisahau kwa sauti yake haitoki. Daktari anamwambia Etim hamuelewi kitu ambacho anakizungumza. Etim anasema sauti yangu haitoki na sijui nini kimenipata. Daktari hamuelewi hata kidogo Etim kitu ambacho anakizungumza. Etim akatafakari nini kinaendelea. Mjomba akachukua fungo wake na kuelekea huko hospitalini, huku mwamba akakaa na daktari. Daktari akamwambia atatingisha kichwa kwa sheria kitu ni ndio, na pia atakitingisha kwa namna fulani hivi kwa sheria hichi kitu sio. Etim akamwelewa. Daktari akamuuliza maswali Etim, maswali kama jana alikula nini. Etim anaandika kwenye karatasi. Daktari akamchukua Etim na kwenda kufanyia vipimo, alafu akarudi tena hapa. Daktari anamwambia Etim amempima koo lake na anaonekana hana tatizo lolote, hivyo asijali, yeye atampatia dawa na baada ya siku chache tu sauti yake itarudi. Etim akamwelewa daktari, na baadaye Etim akarudi nyumbani. Mjomba akapaki gari nje ya supermarket. Mwamba ana hasira kinoma, hapa akagonga honi nyingi kinoma. Hebu na yeye alikuwa anapita hapa, hivyo bidada anashangaa ni nani ambaye yupo ndani ya gari anapiga honi ovyo, ila bidada akavunga kisha akaingia ndani, na huku Ebun anakutana na mdada mmoja hivi. Ebun anaomba kazi, ila mdada akaanza kumjibu fingo mbingo. Etim na yeye anaingia hapa. Ebun akamtazama sana Etim, kisha akamuuliza mdada kama anaweza kumwona manager. Huyu bidada akamwambia Ebun hawezi kwenda kumwona manager. Ebun akamwelewa, kisha yeye akapandisha ngazi ila mfuate Etim, na huko juu Etim anaonekana anagombana na mfanyakazi, kwa maana huyu mfanyakazi hamuelewi Etim, yeye sauti yake haitoki, na hata amemwandikia ila mfanyakazi hataki kusoma kwa maana ana wateja wengi. Ebun akaingia hapa kisha akamuuliza Etim ana shida gani. Etim akamwandikia kwa sauti yake haitoki. Ebun akamwelewa Etim na bidada akamsaidia Etim kununua mahitaji yake, kisha akampeleka kwenye gari lake. Etim akamshukuru Ebun. Mjomba akatoa kibunda na akampatia Ebun, ila Ebun akakataa. Bidada anasema anachokitaka ni kazi. Etim akamwelewa kisha akampatia simu yake ili aandike namba yake. Ebun akaandika namba yake. Etim akatoa kibunda pia akampatia, alafu akapanda kwenye gari na kuondoka zake. Ebun anamtazama tu na bidada anajisemea Etim ana akti kama hajawahi kumuona vile, ila yeye anamfahamu vizuri kabisa Etim ni nani. Huko mbeleni tutatambua. Na baada ya muda Etim anaonekana tayari ameshafika nyumbani kwake, na huku anamkuta Tina, bidada tayari ashamia hapa. Etim akashangaa, ila ndo hivyo mjomba hawezi kurusha maneno. Muda huu ni zamu ya Tina kurusha maneno tu, na Etim hawezi kumjibu. Etim akona sio kesi. Mjomba akashuka chini ili akazungumze na mlinzi. Hapa anamwandikia mlinzi kwa nini amruhusu Tina kuingia ndani, kisha akampatia mlinzi ili asome. Mlinzi hajui kusoma. Hapa akaanza kupiga zile a a e e i i, haelewi chochote yani. Mjomba akapiga zile zimepanda zimeshuka, ila wapi, ngoma ieleweki. Etim anashindwa kumwelewa mlinzi wake. Mwamba akona sio kesi, labda hizi herufi ni ndogo ndo maana hawezi kuziona, hivyo akazizoom, alafu akampatia mlinzi. Mlinzi bado ngoma ni ngumu, yanachokiona pale ni vyenga vitupu. Etim akamaindi kinoma, kisha mwamba akarudi ndani, mlinzi akabakia hapa. Mwamba anazungumza peke yake, na hapa anaomba kwa Mungu bosi wake arudishe uwezo wa kuongea, kwa maana sasa shughuli imeshakuwa ni ngumu, lugha gongana, yana hakuna kuelewana. Ebu na yeye anaonekana tayari ameshafika nyumbani, na hapa bidada anatazama picha ya marehemu mume wake. Ebuni analia kinoma. Niniola na yeye anakuja hapa na kumtuliza rafiki yake. Ebuni akatulia, pia akamwambia Niniola leo amemwona Etim. Niniola akashangaa sana. Muda huu huu message ya Etim inaingia na inamwambia Ebuni kesho aende kwenye interview ya kazi. Ebuni akafurahia sana, Niniola na yeye akafurahia. Na kweli kabisa kesho yake mapema kabisa Ebuni akaenda nyumbani kwa Etim, huku mlinzi anamfukia Ebun. Yani mwamba ana tabia bosi wake ile ile, ni vile hana hela tu, ila kama angekuwa na hela basi angekuwa mara mbili ya Etim. Ebuni akaanza kujielezea, Mlinzi anamuuliza Ebuni yeye ni nani? Ebuni akaanza kujielezea ya kwamba bosi wako alinitumia message ili nije hapa na nifanye interview. Mlinzi anamtazama tu. Ebuni akatoa hiyo message na kumwonyesha huyu mjomba. Mlinzi akitazama hapa anasoma zile abachada, hamna chochote ambacho anakielewa kwani hajui kusoma. Na ili kuepusha hichi kikombe kimpitia mbali kabisa, mlinzi akamwambia Ebuni aingie ndani. Ebuni akakubali, hivyo bidada akachoma ndani. Na baada ya muda Ebuni anaonekana yupo sitting room. Bidada anatazama tazama picha za huyu mjomba. Muda huu Tina na yeye anatoka. Bidada anamuuliza maswali Ebuni. Ebuni anasema amekuja hapa kwa ajili ya kufanya interview. Tina akamwelewa Ebuni, kisha bidada akaanza kumzoom kuanzia chini mpaka juu. Bidada analola kabisa lile goma la zaidi uowo linafanya kazi. Hivyo akajisemea moyoni, huyo binti amenizidi kila kitu, ni vile tu huyu ni kapuku, yaani njaa tupu zimemwelemea. Etim na yeye ndo anashuka kwenye ngazi. Mjomba anatembea kwa mabavu. Tina anamuuliza Etim ni kwa nini hakumwambia kabisa jua hili swala. Etim yeye hakuzungumza kitu chochote. Hapa akampatia ishara Ebuni kwa kae pale chini ili amfanye hiyo interview. Ebuni akati amri. Tina yeye akapandisha juu. Etim akamwandikia Ebuni kwa anamtaka au sauti yake. Ebuni akakubali kwani kibunda chake ni kirefu kinoma. Etim akamwelewa na akamwambia kazi inaanza muda huu huu. Mjomba akamwandikia Ebuni maneno kwenda kumwambia Tina tena sasa hivi. Ebuni akashangaa sana kwani maneno ni mabaya kinoma, ila bidada akakubali kwa vile anataka hii kazi. Wajomba wakainuka na kuelekea jikoni kwa ajili ya kuanza hiyo kazi, huku Ebuni akafungua mlango kisha akaanza kufoka. Bidada anasema maneno yale yale ambayo ameambiwa na Etim, haijalishi ni mazuri au mabaya. Tina mwenyewe akashangaa sana, na hapa akajiuliza huyu binti amepata wapi ujasiri, kwa maana amefika hapa sasa hivi. Hivyo Tina akataka kumzingua huyu binti, ila Etim akaingilia. Hivyo Tina akagundua kumjomba ndiye amemtuma huyu binti azungumze kwa ajili yake, kwa vile yeye hana uwezo wa kuzungumza sasa hivi. Tina akamtazama Etim alafu akamwambia,
Kama unajiona ni mwanaume basi zungumza wewe mwenyewe.
Etim anamtazama tu. Kisha mwamba akachukua tablet alafu akaandika maneno mengine, alafu akamwambia tena Ebuni ayaseme. Ebuni akasema vile vile kama ilivyoandikwa. Tina akaona sio kesi, hivyo yeye akaondoka zake. Etim akamshukuru Ebun. Muda huu simu ya Ebuni inaita, bidada akisema anaenda kupokea nje. Etim akamwelewa na Ebun akaenda nje, huku bidada anaonekana anazungumza na mtoto wake. Ebun akaongea sana na mtoto wake, na baada ya muda Etim akatoka. Mjomba akamrusha chupa Ebun. Ebun akashtuka alafu akamfuata Etim. Etim akamwandikia maneno mengine Ebun. Mwamba anamwambia Ebun yeye na sauti yake, hivyo kila muda inabidi awe karibu yake. Ebun anaomba msamaha. Etim akamwelewa kisha akamwambia afanye juu chini abadilishe haya mavazi yake. Ebun akamwelewa Etim na wamba wakachoma ndani. Sasa baadaye usiku Ebun anaonekana tayari amesharudi nyumbani. Niniola anapiga stori na rafiki yake na hapa anamuuliza amepata kazi gani. Ebun anasema amepata kazi ya kwa sauti ya mtu. Niniola akashangaa sana. Hapa Ebun akamwelewesha vizuri kwa bosi wake hawezi kuzungumza, hivyo kila kitu ambacho anataka kukisema basi yeye ndo anatoa sauti yake. Niniola akamwelewa Ebun. Ebun anasema inabidi aweze kuvumilia hisia za kila mtu kwa maana ile ni kazi tu, na pia analipwa mshahara mzuri kinoma. Upande mwingine huku Etim na Tina wanaonekana wanagombana. Tina anamwambia Etim anampenda sana na anataka wapatane. Etim yeye elewe hata kidogo. Tina yeye akanamsema tu mwamba kwa vile hawezi kuongea. Etim akaona sio kesi, sauti sina ila nguvu ninazo. Hivyo mjomba akamdhibiti Tina, kisha yeye akasipa zake na kumwacha Tina akiwa analia. Siku nyingine tena Ebun anaonekana anaongea na wawekezaji ambao wanataka kuwekeza kwenye biashara ya Etim. Bidada anafoka kinyama kama alivyoelekezwa na bosi wake. Etim yeye anamsifia bidada kwa maana anapita mule mule kama alivyomwelekeza. Ebun akamwomba Etim azungumze moyoni mwake. Etim akamruhusu. Bidada anamwambia Etim wamezungumza vibaya sana na huyo mwekezaji, kwa maana hata ingekuwa ni yeye basi asingekubali kuwekeza kwenye hii kampuni. Etim hakumwelewa hata kidogo. Mjomba akamwandika ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: ndio maana wewe sio mwekezaji, hivyo sio kesi. Ebun akaomba msamaha. Tina na yeye anaingia hapa. Etim akaomba tablet na kuandika maneno ili Ebun ayasome. Mwamba anamuuliza Tina lini atasepa. Tina akatukana alafu akanuka na kusepa. Etim akaona hili lisimpite. Mjomba akaandika tusi alafu akamwambia Ebun alisome kama lilivyo.
Ebu na yeye akalisema vile vile tena kwenye pichi ile ile ya juu kinoma. Hili likamfurahisha sana Etim. Ebu ni mwenyewe anashangaa neno ambalo ametoka kulisema sasa hivi. Tina akawatazama tu. Baadaye usiku Etim anaonekana amelala. Tina yeye amekaa kwenye makochi. Yule bibi akamtokea tena Etim na kuanza kumkaba. Etim akashtuka sana, kumbe hii ilikuwa ni ndoto tu. Tina anamuuliza Etim ana shida gani? Mjomba hakuongea kitu chochote. Siku nyingine tena wakati Ebun yupo jikoni, Etim anakuja hapa na mjomba anaonekana hayupo sawa kabisa. Ebun anamuuliza Etim ana shida gani? Mjomba hazungumzi kitu chochote, na hapa akataka kudondoka, ila Ebun akamkamata kisha akamchukua na kumpeleka kwenye makochi, na bidada akawa anamkalisha Etim kwenye makochi. Tina anatoka na bidada akashuhudia kila kitu. Hivyo hapa akaanza kumfukia tena Ebun na akamwambia anamtaka bosi wake. Hivyo akamwambia kama ni wazo kweli basi alisitishe, kwa maana aliwezi kufanya kazi yoyote. Ye tayari ana ujauzito mwamba, na mwamba anampenda mtu mmoja ambaye ni yeye tu. Ebun anasema alikuwa hana hiyo nia. Etim akamwonyesha ishara Ebun kwa anahitaji tablet yake, na hiyo tablet ipo chumbani kwenye drawer za kwenye kitanda. Ebun akakubali na bidada akapandisha ili akailete. Tina yeye akanamfukia Etim. Mjomba yeye amepoa tu, kwa maana hawezi kuzungumza kitu chochote. Ebun yeye anaonekana tayari ameshafika chumbani. Hapa bidada anavuta draw, hapa akaiona padi. Bidada anajiuliza mbona Tina anasema ni mjamzito wakati ana hizi padi, ikiashiria bidada anaingia periodi kama kawaida. Hivyo Ebun anashangaa kinoma, ila bidada akavunga na kwenda kutafuta hiyo tablet. Bidada akitafuta tablet mpaka akipata, kisha akarudi tena, alafu akazitazama padi, alafu yeye akainuka na kusepa zake. Bidada akampeleka Etim tablet yake, Tina yeye akainuka ili asepe, ila kumbe Tina amechafuka. Etim akashangaa sana. Mjomba akachukua mto na kumrushia Tina. Tina akageuka na anauliza ana shida gani. Etim yeye hawezi kuzungumza, ni zile aeleweki kitu chochote ambacho anakizungumza. Tina mwenyewe anashangaa kwa maana Ebun pamoja na Etim wanamshangaa. Ebun anamwambia Tina anaonekana ameshingia kwenye siku zake. Tina anasema hawezi kuingia kwenye siku zake kwa maana yeye ni mjamzito. Bidada akajitazama na hapa akaziona kabisa hizi ni siku zake, ila hapa akazuga na msala akamwangishia Etim. Bidada akaanza kumlamu Etim kwa mjomba amesababisha ujauzito wake umeharibika. Ebun yeye anamshangaa tu, na hapa anamwambia Tina aache uongo kwa maana kule juu ameziona padi, na pia huu mchuzi ni mchuzi kabisa, tena ule wa period na sio mchuzi wa ujauzito kuharibika. Ebun anasema ana experience kabisa kwa maana yeye ana mtoto na kabla hajampata huyu mtoto ujauzito wa kwanza uliharibika, hivyo anajua kila kitu. Tina hapa akakamatika, bidada akafunguka kweli wote kwa alifanya hivi ili Etim ampende, kwa maana yeye anampenda sana mjomba, ila mwamba hamzingatii hata kidogo. Etim yeye hako na huruma wala nini. Tina akakaa kwenye makochi, Etim akasema anataka tablet. Mjomba akaandika maneno ambayo anamtaka Ebun ayazungumze. Ebun akayatazama kisha akamtazama Etim, alafu akasema fanya uinuke hapo uende chumbani ukapaki vitu vyako na usepe na usije ukarudi tena hapa. Tina akawatazama tu, alafu akainuka na kupandisha juu. Etim akachukua tablet tena, alafu akamwandikia Ebun kuhakikishe Tina anapaki vitu vyake na anasepa, na mwambie mlinzi asiruhusu tena Tina arudi ndani ya nyumba. Ebun akamwelewa Etim, kisha yeye akapandisha juu ili akamwangalia Tina na bidada akiwepo mlangoni. Hapa anapokea simu kutoka kwa Niniola. Niniola anamwambia Ebun wao wapo nje pamoja na mtoto wake, hivyo aje hapa anamchukua mtoto wake. Ebun akasema muda sio mrefu atakuwa hapo. Tina na yeye anafungua mlango, tayari ameshajiandaa. Wamba wakashuka chini, huku Tina akamfukia sana Etim, alafu akamgeukia Ebun na akamwambia Etim atamtriti vile vile kama anavyotreat watu wengine, kwa maana mjomba sio mtu mzuri hata kidogo, hivyo asubiri zamu yake ifike. Ebun anamwambia Tina yeye hamtaki bosi wake. Tina yeye hataki kuelewa, bidada akasepa zake. Ebun akamfuata nje na baada muda kidogo tu Ebun anaingia hapa huku akiwa na mtoto wake. Bidada akaanza kuomba msamaha kwa Etim kwani rafiki yake amemleta mtoto hapa bila hata taarifa. Ire akamsalimia Etim, mjomba anawatazama tu, ila moyoni mwamba anajisemea kwa Ire ni binti mdogo sana, pia ni mrembo sana. Kwa mara ya kwanza mwamba akazungumza mambo mema kabisa, kisha hapa hakutoa ishara yeyote ile. Ebun akamshukuru, kisha akaenda jikoni na Ire, huku bidada anaonekana anamlisha mwanaye, na alivyomaliza tu wakaenda sitting room, na huku wakamkuta Etim akiwa anaota. Ebun anamgusa Etim na akagundua joto lake limempanda sana. Bidada anamwambia Etim yeye anaelekea supermarket, hivyo atamletea dawa. Etim akakubali, kisha akachukua tablet alafu akamwandikia Ebun kwa mwache Ire akae naye. Etim akakubali, kisha yeye akasepa zake. Ire na Etim wakabaki hapa nyumbani, na hapa wajomba wakawa wanacheza. Etim yeye anamkubali sana Ire. Wajomba Wakacheza sana mpaka Ire akalala, na baadaye kabisa Ebun aliporudi nyumbani akakuta wajomba wamelala pamoja. Bidada akashangaa sana. Etim akaamka. Ebun anasema amechelewa kurudi, kuna vitu vilitokea, hivyo anaomba msamaha. Etim anaomba tablet, Ebun akampatia. Mwamba akamwandikia ujumbe Ebun kwa sijali hajachelewa wala nini, na pia Ire hajamsumbua na Ire ni binti mzuri tu. Ebun akamwelewa Etim. Etim akamwandikia Ebun tena, akamletea hizo dawa kwa maana kichwa kinataka kumpasuka. Ebun akakubali, kisha akasema anamchukua Ire ili akamlaze kwenye chumba cha wageni. Etim akamwelewa na Ebun akamchukua Ire na kuondoka naye. Na baadaye usiku Ire pamoja na mama yake wanaonekana ndio wanaondoka. Etim anawaga, Wamba wakasepa zao. Na baada ya kufika nyumbani Ire anamsifia Etim kwa Niniola kwa ingawa Mwamba ni bubu, ila yeye anamkubali kinoma. Ebun yeye ana huzuni sana. Niniola akaliona hili, hivyo akamchukua Ire na kumpeleka kulala. Na baadaye bidada aliporudi akamkuta Ebun bado hajalala. Hapa anamuuliza Ebun ana shida gani? Ebun anasema alikuta Etim na Ire wakiwa wamekaa kama baba na mtoto wake, na hii imemkumbusha marehemu mume wake. Niniola akamtuliza rafiki yake. Ebun anasema ukiachana na yule dereva mlevi ambaye alisababisha kifo cha wazazi wake, Etim ni mtu wa pili ambaye ana hasira naye kinoma. Ila bidada anasema leo hii alipomwona Mwamba akiwa amekaa na mtoto wake, hasira zake zote zilimwishia. Niniola anamuuliza Ebun anawezaje kufanya kazi na Etim kwa maana anaonekana ana hasira naye sana. Ebun anasema anataka hela na hizo hela zimemsaidia pakubwa sana, ndio maana anaenda kufanya kazi huko. Niniola akamliwaza rafiki yake. Kesho yake asubuhi Etim anaonekana anaumwa, Mwamba anaonekana amechoka sana, na mjomba akanataka kutoka chumbani. Kwa bahati mbaya akadondoka, ila good luck Ebun ndiye alikuwa anaingia hapa. Bidada akamsaidia Etim, pia akamwambia inabidi uende hospitalini, ila Etim akalikataa hili. Bidada akaona sio kesi, yeye akaenda jikoni huku akapika chakula na kilivyoiva akakichukua na kwenda kumlisha Etim. Ebun anamjali sana Mwamba na hapa anamsaidia kwenye kila kitu. Baadaye kabisa Etim anaonekana yuko peke yake. Mjomba anakumbuka namna alivyokuwa anajibu watu vibaya kinoma. Mjomba mwenyewe anajishangaa. Etim akalia sana, kisha akapiga goti na kutubu dhambi zake, na baada hapa akaoga na kushuka sitting room, huku anamkuta Ebun akimelala kwenye makochi. Bidada hakurudi nyumbani, yeye alishinda hapa ili kuhakikisha Etim anakuwa sawa. Na baada ya kumwona Etim yupo sawa, Ebun akafurahia sana na akasema sasa anataka kwenda nyumbani. Etim akatoa simu yake kisha akamwandikia ujumbe na akamwambia muda umeshaenda, hivyo alale kwenye chumba cha wageni. Ebun akakubali. Etim akamuuliza tena Ebun ni kwa nini anamsaidia kiasi hiki. Ebun akaanza kufunguka kwa yeye na Etim alisoma shule moja huko zamani, ni vile tu Etim hamkumbuki. Ebun anasema Etim alikuwa anamuonea sana kipindi hiko shuleni, yaani kila sehemu Mwamba alikuwa anamfuata na kuanza kumuonea, na ile swala lilimuumiza sana Ebun, na hata wazazi wake walipopata hii taarifa wakamhamisha shule na kumpeleka shule nyingine ambayo ilikuwa mbali sana. Na siku moja wakati wazazi wake na Ebun wakaenda kumchukua Ebun shuleni, kwa bahati mbaya wajomba walipata ajali ya gari na Wamba wakakata moto pale pale. Hivyo Ebun anasema kuanzia pale alimchukia sana Etim, kwani bila yeye kumwonea kule shuleni basi asingehamishwa na wazazi wake wasingekata moto. Etim akajisikia vibaya sana, Mwamba akajisahau kama hawezi kuongea. Hapa akaanza kuomba msamaha. Ebun akashangaa sana, kwani mjomba uwezo wake wa kuongea umerudi. Hivyo hapa wakaachana na mada za zamani na kuanza kusherehekea. Na walipomaliza kusherehekea, Etim akaanza kuomba msamaha kwa yale ambayo yalitokea huko nyuma. Ebun akamwelewa Etim, na baada ya siku kadhaa kupita, Etim anaonekana anapiga simu watu wote ambao aliwasema vibaya na kuomba msamaha, na Wamba wakamsamea. Na siku hii hii Ire na Ebun na wao nakuja hapa. Etim akafurahia sana kumwona Ire. Mwamba akachukua bahasha kisha akampatia Ebun na akamwambia hii ni scholarship, yeye atamlipia ada Ire mpaka pale atakapomaliza masomo yake. Pia Mwamba akamwambia Ebun kila mwezi atakuwa anampatia hela kwa ajili ya kumwangalia Ire pamoja na mahitaji yake. Ebun akafurahia kinoma. Ire na Etim wao wakaendelea kucheza. Na siku hii usiku Etim akamwalika Tina. Mjomba akaomba msamaha kwa maana alimkosea sana mpenzi wake, kwani alikuwa anamsema vibaya. Mwamba kaidi hapa ameshabadilika. Tina akamwelewa Etim na mjomba wakapatana tena. Na kesho yake wakati Etim yupo kwenye gari lake, hapa yule bibi akamtokea tena na leo akamsifia kwani Mwamba tayari ameshabadilika. Etim akashangaa sana. Mjomba alikuwa kama amepigwa na bumbuazi, hivyo akili zake zikamrudia. Alipotazama akamwona Tina. Tina anamuuliza Etim ana shida gani? Etim anasema yupo sawa tu. Hivyo sasa hii kesi imeshaisha na Etim amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Mjomba pia amebadilika kinoma, sasa hivi asemi watu vibaya. Hivyo chunga sana hiyo hiyo kauli ambayo unaitoa mdomoni wako inaweza kumpatia mtu nguvu au ikamvunja moyo. Hivyo chunga sana kile ambacho unakisema. Mpaka hapa mimi sina la ziada mwanangu wa nguvu. Nikushukuru sana wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila nikwambie tu kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jishelewe mwanetu, bonyeza alama Subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu napozeka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwana, tufanye kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.
Chichi, woo woo.